Somo letu asubuhi ya leo linasema mtu amenigusa. Amen. Mtu amenigusa. Waliokuwa hapa, yajayo yana. Amen. Yajayo yana. Uzoefu mgumu ulio nao, changamoto za maisha ulizo nazo, misukosuko ya maisha unayopitia, subiri, ngoja, vumilia, kuna shangwe inakuja. Yajayo yanafurahisha. Leo tena tufungue kitabu cha Mtume Marko, kitabu cha Mtakatifu Marko. Marko ninampenda sana kisa chake, maana Marko alikuwa kijana sana pale Yerusalemu. Yesu akihudhuria mikutano mbalimbali, Marko alikuwa kijana. Na kwao na Marko ilikuwa nyumba ya maombi. Inasemekana Yesu alipokula Pasaka ya jioni, alikula Pasaka nyumbani kwao na Marko. Amen. Yeah, Marko. Marko alishikamana na Paulo na Sila akiwa kijana sana kwenda kwenye shughuli za umishonari. Lakini mikiki mikiki ilikuwa mikubwa. Kama Yona akatikiswa, akawaacha kutoka Antiokia akarudi Yerusalemu. Akabaki Barnaba na Paulo. Lakini Yerusalemu akafikiri nimekosea. Paulo aliporudi safari yake ya kwanza ya umishonari, ili aondoke tena safari ya pili, akasema naenda tena. Amen. Paulo akasema wewe bwana mdogo acha. Ulituvunja moyo sana kule Antiokia. Basi mgogoro ukatokea kati ya Paulo na Barnaba, basi wakatengana. Paulo akamchukua Sila na Barnaba akamchukua Marko. Na Marko akawa mchapakazi hodari. Baadaye Paulo alikuja kuandika, Yohana Marko ananifaa kwa utumishi. Ni ndio nachompendea. Na Yohana Marko kwa nini nampenda mimi? Hata mimi nilipolazimishwa kutafuta jina la kubatizwa, nilipewa jina la Marko. Mimi nililazimishwa tu, si nilitaka nibatizwe jina langu nilozaliwa nalo Walwa, yani pombe. Wakanikataza wale wazee wa imani. Basi naitwa Marko. Lakini ndiye alikuwa mwandishi wa Mtume Petro. Nyaraka zilizoandikwa na Petro aliyekuwa anaziandika ni mtume nani? Alikuwa mwandishi mzuri. Lakini Marko alileta dini ya Afrika. Ndiye missionari wa kwanza kufungua dini ya Ukristo katika nchi ya Misri. Katika nchi mji wa Cairo, Marko. Kwa hiyo wangapi wamempenda Marko kwa maelezo mafupi hayo? Sasa Marko ameandika kisa. Katika waandishi wanne wa vitabu vya Injili, Marko alijikita kuandika matendo ya Yesu. Na kitabu chake ni kidogo kifupi kuliko wote. Yeye alijikita kuchagua kazi, matendo ya Yesu. Hakuenda sana kwenye mafundisho marefu kama Yohana, kama Mathayo. Yeye alijikita. Sasa anatuletea kisa cha pekee Marko. Kisa cha pekee anatuletea hapa, na mimi naomba tusome pamoja. Naomba tusome pamoja kisa hiki anachotuletea. Marko sura ya 5 na fungu la 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, yani amefilisika kwa ugonjwa, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya tu. Aliposikia habari za Yesu. Amen. Aliposikia habari za Yesu, Alipita katikati ya mkutano nyuma akigusa vazi lake Yesu. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba msiba ule umetoka. Mara Yesu hali akifahamu nafsini yake mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katikati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, je, waona mkutano wanavyokusongasonga? Wewe wasema ni nani aliyenigusa? Tazama pande zote akatazama pande zote ili amwone aliyenigusa, aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, usiwe na msiba tena. Hilo ndilo neno la Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, saa imefika tupate nguvu kupitia neno lako. Twaomba uwe nasi katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Kisa cha mwanamke huyu asiyetajwa jina ni moja ya visa vinavyosisimua kwenye Biblia. Wale mnaopenda kuandika, kimeandikwa pia kwenye kitabu cha Luka sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 48. Kisa cha kusisimua, tendo la imani. Huenda nianze kwa kusema hivi. Muda wa huduma ya Yesu ulimwenguni ya miaka 3.5. Yesu alifanya kazi miaka 3.5. Ile miaka mingine, maana alibatizwa akiwa na miaka 30. Kwa hiyo miaka 3.5 alikuwa na miaka 33 na miezi aliposulubiwa msalabani. Baada ya kubatizwa tu Yesu alianza huduma. Na kabla ya kubatizwa Yesu aliishi kwanza miezi ya kwanza michache miaka aliishi Misri, aliishi Afrika akimkimbia Herode. Jamani, jivunie kuwa Mwafrika. Jamani, jivunie kuwa Mwafrika. Yesu aliishi Afrika, akala chakula cha Afrika, akanywa maji ya Afrika. Kuna watu hawaelewi hii dini. Akanywa maji ya Afrika, maji ya Naili, akaoga maji ya Afrika, maji ya Naili. Nilipokuwa kule Afrika, kule Misri, nikaenda wakanipeleka kwenye kiwanda wanapotengeneza bidhaa kutoka na ile ukindu ule na ile papyrus. Yule ananiambia hii bidhaa inapatikana Misri kote duniani, hakuna kwingine. Nikasema no, wewe hujui. Hii mbegu ya hii ukindu hii imetoka Tanzania. Amen. Tena imetoka Majita. Akasema ha, what? Mto Naili unatoka Tanzania. Ziwa Victoria liko wapi jamani? Yeah. Ukifika pale Entebbe utaona mto unapoanzia kutoka ziwani. Mto mkubwa kabisa Afrika, mrefu kuliko yote.
Kilomita 6,000. Maji yanatoka ziwa Victoria. Kuna vyanzo viwili. Ziwa Victoria linachangia 60% ya maji ya Nile, na 40% inachangiwa na chemichemi zinazobubujika. Sijui walipimaje wataalamu hawa nao ni wakazi. Na yanasafiri miezi mitatu kutoka Jinja mpaka Mediterranean. Yakifika Misri yananywesha Misri, wanaoga wa Misri, wanakunywa wa Misri. Na Yesu Mwokozi wa ulimwengu alioga maji ya Afrika, maji ya Tanzania. Ndio maana nawaambia siku zote, na mliokuweko niliwaambia, jivunie kuwa Mtanzania, jivunie kuwa Mwafrika, jivunie, tembea kifua mbele, bara lililobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Aliishi miaka michache, baadaye akaishi kijijini kwao pale Nazareti akiwa seremala na baba yake. Alipokimu miaka 30 alianza kazi. Katika mafungu yafuatayo, hebu tuyasome nayo polepole, maana nataka katika Marko turudi tena Marko wetu. Katika Marko sura ya kwanza 28. Marko sura ya kwanza 28. Biblia inasema hivi. Anasema habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Yesu habari zake zikaenea kote kote Galilaya. Lakini mafungu haya, usome fungu la 39 nalo linasema hivi. Fungu la 39 linasema akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Huyu ni Yesu ambaye tunamhubiri, Yesu tunayemwamini. Lakini Marko 6 fungu la 56 linasema hivi. Marko 6 fungu la 56 linasema hivi: na kila alikokwenda aliingia vijijini au mijini na katika mashambani, akawaweka wagonjwa sokoni, wakimsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona. Luka 8 fungu la kwanza. Luka 8 fungu la kwanza. Luka 8 fungu la kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu. Ishia hapo, usiendelee. Mafungu haya yanaonyesha ya kwamba Yesu katika miaka ile mitatu ya huduma yake, asilimia zaidi ya 70 ya muda wa huduma yake aliutumia eneo la Galilaya. Wakati huo wa Yesu, eneo la Galilaya lilikuwa na miji na vijiji lilikuwa na vijiji na miji midogo midogo ipatayo 200. Na Yesu katika huduma yake hakubaki mahali pamoja ili watu wamfate. Hiki ndicho nataka kichukue. Yesu hakukaa pamoja ili watu wamfate. Yesu aliwafata watu walikokuweko ili awapelekee habari za ufalme wa Mungu. Anasema alienda katika miji na vijiji, akihubiri katika masinagogi kando ya ziwa Galilaya, katika nyumba za watu, juu ya vilima na kila mahali, akiwaambia ufalme wa Mungu umefika kwenu. Waadventista, usikae. Hatukuitwa kukaa, tumeitwa kwenda katika miji na vijiji. Tumeitwa kwenda katika nyumba za watu. Tumeitwa kwenda katika masoko. Tumeitwa kwenda katika miji mikubwa na midogo, tukawaambie ufalme wa Mungu umefika. Tukawaambie Yesu anaokoa. Tukawaambie Yesu anaponya. Tukawaambie Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Ndivyo Yesu alivyofanya.
Sasa sikiliza, nilikuwa najenga msingi ujue mazingira. Ilikuwa siku ya pekee yenye shughuli nyingi kwa Yesu. Ilikuwa siku ya pekee yenye shughuli kwa Yesu, nyingi kwa Yesu. Lakini kabla sijaeleza hilo, mwanamke huyu hebu tumchambue kidogo. Naomba unisikilize uelewe mazingira magumu ya mwanamke huyu. Hakutajwa jina. Ile aya tuliyoisoma inamweleza tu mwanamke huyu, na mimi nataka tuende pamoja na wewe uone mazingira ya mwanamke huyu. Jambo la kwanza, mwanamke huyu asiyetajwa jina amesumbuliwa na ugonjwa wa aibu kwa miaka 12. Amen. Ugonjwa, ugua mwezi, wiki mbili, ugua labda siku mbili, wiki moja. Huyu akaugua magonjwa sugu siku moja, siku ya pili, mwaka mzima, miaka miwili. Wewe unameteseka na hiyo shida miaka mingapi? Ninarudia kusema yajayo yanafurahisha. Kuna ushindi baadaye. Lakini jambo la pili linaloelezwa sio ugonjwa tu wa kawaida. Anasema mwanamke huyu alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu. Ni chemichemi inabubujika. Akina mama wanafahamu anatoka damu kwenye siku zao. Huyu anatoka damu siku zote. Ugonjwa mbaya. Tena ameenda kwa waganga wengi, ameonana na kila daktari, anaambiwa kuna bingwa yuko hapa, anaenda. Mama, umekuja, hii gharama ya ugonjwa wako, analipa pesa, haponi. Hali yake inazidi kuwa mbaya. Biblia imesema. Anaenda tena kwa daktari mwingine. Biblia tuliposoma inasema ameguswa na matabibu wengi asipate kupona, ila hali yake inazidi kuwa nini? Mbaya. Magonjwa yanatesa. Nenda katika hospitali kubwa ukakute watu waliougua kwa miaka mingi, mwaka mmoja, miezi kadhaa, inaumiza. Huyu mama ameenda kwa watu wa tiba za asili, hakupona. Ameenda kwa madaktari, matabibu waliofundishwa, hakupona. Miaka 10 na ngapi? 12. Lakini jambo la tatu, amefilisika. Mali aliyokuwa nayo ameilipa yote kwa waganga apate matibabu. Ninafahamu mnaonisikiliza kila mahali, kuna watu mnaopitia uzoefu huo. Unaenda hospitali baada ya hospitali, unaenda kwa mganga baada ya mganga, unaenda unalipa hiki, huenda kweli uchumi umeyumba. Katika somo la leo ninakuletea habari njema, kuna yajayo yanayofurahisha. Siku moja utashuhudia mkono wa Mungu. Yajayo yanafurahisha. Anatoka damu miaka 12. Ameguswa na kila daktari. Amefilisika kwa sababu ya gharama ya matibabu. Hakupata nafuu. Biblia imesema badala ya nafuu hali yake ikazidi kuwa nini? Mbaya. Lakini kumbuka kitu kingine. Kwa sababu ya ugonjwa wake wa kutoka damu, ametengwa na jamii. Amepata lockdown. Semeni lockdown. Yeah. Kwa nini ametengwa? Katika utaratibu wa Waebrania, wa Waisraeli, mwanamke anayetoka damu anafanyaje? Anatengwa.
Hagusi kitu. Juzi niliulizwa na swali hapa, sikulijibu. Nasema sasa sisi wanawake katika siku zile zetu tuende kanisani. Jibu fupi ni kwamba muende. Basi nimemaliza aliyenijulisha. Katika utamaduni wa Waisraeli, nimetafiti kwa nini walikaa pahali pamoja. Mnakumbuka Labani alimfuata Yakobo. Anasema umeninyang'anya watu wangu na miungu yangu kaiiba. Akasema sijaiba miungu mimi. Kagua kwenye hema yangu, kama utampata mtu ameiba awe mtumwa wako. Halafu akaana kagua. Akafika kwa binti yake Raheli. Binti alipoona hivyo akakalia vile vinyago. Halafu baba aliposogea akamwambia baba, usiniguse, niko kwenye siku mbaya. Na kwa sababu anafahamu utamaduni wao, mzee akatoka akajua hapa sio mbaya. Basi akaondoka. Siwafundishi kuwa waongo hivyo, wala sisemi Raheli alifanya mema. Ninachofundisha hapa ni kwamba ilikuwa mwanamke anayetoka damu anafanyaje? Anatengwa. Huwezi kumgusa, hawezi kugusa kitu mpaka atakapotoka kwenye kutoka damu kwake. Na sasa mwanamke huyu wakati ule hawana mavazi kama mlio nayo sasa akina mama. Huenda leo angekuwa na pampers zingemsaidia. Hazipo. Mnaita pampers au nini hizo? Wanaona mnatangaza, kuna binti fulani anatangazaga kwenye television. Nasema hivi watu wamekosa matangazo. Hii nayo mpaka watangaze, kwani hawajui? Zinazovaliwa na watoto na zingine. Hizo za kina mama zinaitwa pampers au mnaita nini? Pen, eh? Aya, basi. Mimi sijawahi kuziweka, kwa hiyo msinihukumu kwa shindo. Ametengwa na jamii. Hata Biblia hairipoti kwamba alikuwa na mume wake. Na kwa sababu anatoka damu, ana discharge kila wakati, mama yule ananuka, ana harufu mbaya. Pesa amemaliza, madaktari wamemgusa, damu imepauka, mwili umepauka kwa kukosa damu. Hela amefilisika, ametengwa na watu, anapewa, hawezi kugusana na mtu maana atamfanya kuwa najisi. Halafu ananuka huyu mama. Sasa sikia, kila giza lina asubuhi yake. Hamjaelewa. Kila giza linafuatiwa na asubuhi. Hakuna usiku usio na asubuhi inayofuata. Hicho kitu nimesema ni kikubwa. Kila usiku una asubuhi inayofuata. Giza yako, usiku wako unaokukabili, ninakutangazia habari njema wewe unayenisikiliza na kunitazama, kuna asubuhi inakuja. Mtu mmoja alisema hakuna huzuni kama ya Ijumaa ya Yesu. Hakuna huzuni kama ile Yesu aliyowekwa msalabani. Giza ya maisha, Ijumaa ya giza. Ijumaa ambayo Yesu alivuliwa nguo. Wale wanaomchora huwa wanamuonyesha wana vinguo, ni nidhamu tu, aliachwa uchi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi yuko juu ya msalaba uchi. Siku ya giza kiasi gani? Hata ilipofika saa 6, Bwana akaona imetosha, akamvika kwa vazi la giza. Pale kwenye msalaba kukawa na giza, maana ni aibu. Makamanda na malaika wa Mungu wasioanguka wakamwambia, Baba, imetosha. Viumbe aliowaumba hawawezi kumdhalilisha hivyo, twende tukamchukue msalabani. Baba akasema hapana, kikombe anachokinywea ni kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Basi tutume. Malaika wakaenda, lakini wakazuiwa, wakawekewa makamanda wa kuwazuia wasisogee, maana malaika walikuwa tayari wakamtoa Yesu msalabani kwa aibu. Mungu akamvika vazi la giza.
Jioni saa 12 akawekwa kwenye gereza, kwenye kaburi la Yusufu Arimathaya. Ijumaa ya uchungu, Ijumaa ya giza, Ijumaa isiyo na matumaini. Lakini kuna siku ya kwanza ya juma ya ufufuo. Unapitia Ijumaa maisha yako kama huyu mwanamke, Ijumaa ya uchungu, Ijumaa ya kila namna. Nikwambie kuna habari njema, kuna asubuhi ya ufufuo. Kuna asubuhi ya ufufuo. Huyu mwanamke aliyeteseka hivi, siku moja akasikia kelele. Watu fulani waliokuwa wanamhudumia wamemwambia, una habari eh? Kuna mtu anaitwa Yesu. Ametokea wapi? Ametokea Nazareti. Anafanya nini? Bwana, una habari? Una habari? Huyu Yesu amefanya mambo ya ajabu. Siku moja ameenda Kapernaumu. Akaingia kwenye nyumba ya Simoni Petro. Akamkuta mkwe wake na Simoni Petro ana homa. Huyu Yesu akaenda kwa Simon, kwa mama yake mkwe na Simoni Petro, akamuombea, homa yake ikatoka. Homa yake ikatoka. Siku nyingine tena anasimuliwa. Siku nyingine tena kuna kiwete hajatembea tangu kuzaliwa. Amekutwa Yesu yuko ndani ya nyumba pale Kapernaumu. Wakaja wakakosa mahali pa kupita. Wakapanda juu ya dari wakatoboa nyumba. Aliposhuka kwenye miguu ya Yesu akapona. Ndio maana kuna wimbo niliusikia jana unaimbwa, miguuni pa Yesu ni mahali palipo heri. Ulikuwa unaimbwa na kwaya moja hapa. Akasimuliwa. Akasema huyu Yesu amekutana siku moja na mwenye pepo. Pepo akalikemea na mwenye pepo akapona. Ha! Yesu amekuwa akizunguka huko na huko, maana yeye ametengwa, amefungiwa. Sasa siku ile, sikia, akasikia kelele za watu wengi, kelele za watu wengi. Haleluya! Yesu ametoka ng'ambo ya ziwa kwenye kamji kanaitwa Gerasi, ambako amekutana na mwenye pepo anaitwa Legion. Alikuwa na mapepo mengi, ameyakemea mapepo yakaingia kwenye nguruwe, na nguruwe 2000 wakafa maji, na yule aliyekuwa mwenye pepo amemfanya kuwa mwinjilisti wa kimataifa. Hamjanielewa? Amemfanya kuwa mwinjilisti wa kimataifa. Huwezi ukakutana na Yesu ukabaki kama ulivyo. Amekuta mwehu kule Gerasi, anaishi makaburini, ana minyororo inayoning'inia mikononi mwake, amekimbia nyumbani, haogi, hajawahi kujua maji yana harufu gani, hapigi mswaki, yuko uchi, anaishi kaburini. Hivi hapa huku Sumbawanga mkikutana mtu anaishi makaburini, utamsogea? Ninyi wasichana mlioko hapa, akija kukuposa mtu anayeishi kaburini, unafanyaje? Utasema ushindwe katika jina la Yesu, pepo limekuja. Huyu alikuwa anaishi kaburini, amekutana na Yesu akamponya, mapepo yakaingia kwenye nguruwe, na yeye akaenda kuwa huru, akaenda kuwahubiri watu wa kwao mambo makubwa aliyomtendea Bwana. Yesu akarudi tena, akavuka bahari kuja eneo la Kapernaum. Anapofika tu, mkutano mkubwa umemngoja. Watu wamekesha usiku kuchwa wanamsubiri Yesu. Maana jana yake tena amewalisha mikate watu elfu ngapi? 5. Oh, Yesu alikuwa na shughuli. Shughuli yake ni kuokoa. Hebu hata wewe uliyezaliwa duniani ujue umezaliwa kwa nini. Jua ya kwamba umezaliwa kuhudumia, umezaliwa kuhubiri, umezaliwa kuchangia maendeleo ya ulimwengu. Watu wamemngoja, Biblia inasema. Wamemsubiri kwa wingi wao.
Na alipofika tu anatua kwenye maji, halafu akatokea mtu mmoja mtawala anaitwa Yairo. Akaja mbio Yairo, akasema, Bwana, ulikuwa wapi? Kuna mtoto wangu alikuwa mgonjwa, amekufa. Nenda sasa hivi nyumbani kwangu ukamponye mtoto wangu. Amen. Maisha ya Yesu yalikuwa maisha ya kushughulika na maisha ya watu. Maisha yako duniani na yawe maisha ya kushughulika na maisha ya watu. Wewe uwe mtu wa kubariki watu. Maisha yako yasiwe maisha ya hasara. Oh, hai. Sema nimezaliwa kubariki watu. Hapa kuna mtu asiyesema we ni mchawi wa wapi? Nimezaliwa kubariki watu. Ni wachawi tu wasiozaliwa kubariki watu. Wao wamezaliwa ili kuua na kuharibu. Na hawakuzaliwa kwa kusudi hilo, wamechagua hivyo. Na kama husemi nimezaliwa kubariki kwa watu, nikimaliza hapa nitakushughulikia kukuuliza kwa nini husemi. Narudia kusema maisha ya Yesu yalikuwa maisha ya kubariki watu. Amewalisha 5,000. Amekutana mwenye pepo amemponya. Kutwa nzima Yesu, kutwa nzima aliamka alfajiri akaenda tu kuomba kwa baba yake. Alikuwa anaomba nini? Aombe nguvu ya siku ile. Anaomba nini? Apewe ratiba ya siku ile. Anaomba nini? Apewe uwezo wa kutenda kazi wa siku ile. Na akitoka hapo ni kazini mpaka jioni, na hana pa kulala. Analala kwenye bustani, wakati mwingine anaomba, maana maisha yake yameandikwa hivi: Roho ya Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwapelekee habari njema, nitangaze kufunguliwa kwa wafungwa na mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hayo ndio alikuwa maisha ya Yesu. Anashuka tu, Yairo anamdaka, twende nyumbani, mtoto wangu amekufa. Anasema haya, twende. Wanapokuwa wanatembea, huyu mwanamke akasema, nitakaa ndani ya nyumba mpaka lini? Leo ndiyo mwisho wa chemichemi hii. Akatoka akasema, lakini nikijulikana kwa sababu ya Wayahudi ya kwamba kwanza nitakao wagusa wote watakuwa najisi. Akatoka kwa siri. Amen. Anapenya, maana watu ni wengi. Unajua, tafuta fursa katika maisha yako. Zile vurugu za watu, yeye ndio ilikuwa fursa ya kuponywa. Hey, huyu anamgusa huyu, hey, huyu anaenda huku, anaenda kwa Yairo, na yeye akaingia humo. Chemi chemi zake anazo. Akasema moyoni, mimi sina haja ya kumhangaisha Yesu. Nitakapogusa upindo wa vazi lake nitapona. Imani. Kwenye pindo la vazi la Yesu kuna nini? Ngoja niwaambie, Wayahudi wanaposhona vazi, upindo huu, hii binding ya huku, wanaweka uzi wa buluu. Na uzi wa buluu unawakilisha sheria ya Bwana. Amen. Rangi ya buluu iliwakilisha sheria ya Bwana. Waliambiwa na Mungu waweke sheria hapa. Wanapotembea wanasoma, usiibe, usizini, usishuhudie jirani yako uongo. Akasema hapo ninaenda kugusa hapo. Na habari njema ni hivi. Akapenya, akapenya, anakwenda, watu wanasukumana, akafika kwa nyuma, akagusa vazi la Yesu. Alipoligusa tu, chemi chemi ikasimama. Ngoja niwaambie, Yesu tunayemhubiri ana uwezo. Ana uwezo wa kuponya. Yesu akasimama na akageuka uso wake. Akauliza swali gumu, nani amenigusa? Tena very seriously. Nani amenigusa? Hakuna anayejibu. Nani amenigusa? Mwisho mtume mmoja akasema, Bwana, na wewe nawe mambo yako yanachanganya. Hata kwa hali ya kawaida Kwa mantiki tu. Tukiulizana nani amemgusa mwingine hapa, kuna mtu anajibu? Huoni watu wanavyosukumana hapa na wewe unauliza nani amenigusa? Yesu akasema huyu naye bado anahitaji mguso. Yeye akasema kuna mtu amefanyaje? Kuna mtu amenifanyaje? Tena akakaza macho, nani amenigusa? Yule mwanamke akasema siwezi kujificha tena. By the way, hata nikijitambulisha sina jinsi tena. Chemichemi imefanyaje? Ala, jamani, chemichemi imefanyaje? Wayahudi na mbinu zao hawaniwezi tena. Akaenda akamwangukia, akamweleza story yote. Nimekuwa mgonjwa Bwana miaka 12. Nimekaa ndani ya nyumba ninanuka. Nilikuwa na mali nimefilisika zote. Hakuna mganga ambaye hakunigusa. Alipomaliza hadithi hiyo, Yesu akamwambia, binti yangu inuka, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Enenda zako. Tena msiba huo usikurudie tena. Mtu amenigusa. Mwanamke miaka 12 ya msiba, leo amekutana na yeye ambaye ana nguvu za kuponya. Hebu sikiliza nukuru hii. Inasema, kuamini kuwa Yesu ni mwokozi wa ulimwengu hakuwezi kuokoa. Narudia, kuamini ya kuwa Yesu ni mwokozi wa ulimwengu hakuwezi kuokoa. Kunako kuokoa ni huku, bali ni kuamini katika Yesu Kristo. Kuna tofauti ya kuamini Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, na kuamini katika yeye. Kuna hadithi iliyokuwa inasimuliwa moja katika maporomoko ya Niagara kule Marekani. Kulikuwa na mtu mashuhuri sana anavuka maporomoko yale, kama maporomoko ya Zambia yale, yanaitwaje yale? Sio ya huku, ya Zambia, kuna maporomoko hapo. Victoria Falls. Sio Karambo. Kwa hiyo alikuwa anapita juu ya kamba. Kamba inawekwa kule na huku yeye anatembea juu ya kamba. Amen. Watu wanakuja wanakusanyika, anatembea juu ya kamba, anatembea juu ya kamba, anatembea juu ya kamba. Watu wanaenda, akazidi kuongeza umaarufu, akawa anaenda na wheelbarrow. Ile wheelbarrow yenye mguu mmoja anaiweka juu ya kamba, anaanza kuiendesha, anaenda, maporomoko yanapita chini, watu wengine wanashangaa, mashabiki wanasema, mwenyewe hebu songa mbele, mwenyewe tunakuamini, hey, onyesha maajabu yako baba. Unajua washabiki huwa wanafunga mpira wakiwa wamekaa kwenye kiti. Go! Na yuko kwenye kiti hapa. Halafu ukimisha anasema, unaona sasa alivyoupoteza huyu. Ndio shida ya mashabiki. Akatokea shabiki mmoja anaelezwa kwenye kita kile siku ile, yule kijana Brandit anavuka kwenye lile poromoko na toroli lake, yeye ndiye akaonyesha, anaruka, anasema, hebu nenda na kuamini, yani wewe na kuamini, hakuna mtu, yani wewe. Baadaye akarudi nyuma na toroli lake pole pole, halafu akasema, Bwana unaniamini? Hey, njoo ukae kwenye toroli hapa tuvuke pamoja. Kuamini Yesu anaokoa ni tofauti na kuamini katika nani? Katika yeye. Anasema njoo, anasema sasa hilo kweli nakuamini, lakini sasa hilo kuna watu washabiki tu. Oh, Yesu anaokoa, lakini kwa hali halisi akiwaambia mwanangu njoo tuvuke dhoruba hii, wanasema dhoruba zote unaweza kuvuka, ila kwa hii nakaa mbali. Nami nawatia moyo mlioko hapa na wengine wote, hakuna dhoruba Yesu asiyoweza kuivuka. Hakuna dhoruba Yesu asiyoweza kuivuka. Hakuna changamoto Yesu asiyoweza. Yeye ana uwezo. Mawimbi yote ya bahari yako chini ya nyayo zake.
Wakati bahari imechafuka, bahari ya Galilaya, maji, mitumbwi inataka kuzama, wanamwaga maji, yeye anatokea, anatembea juu ya mawimbi. Ninawahubiri Yesu anayetembea juu ya maji, anayetembea juu ya mawimbi. Mawimbi yako, msiba wako, shida yako, dhambi yako iliyokulemea na changamoto yako yoyote uliyo nayo, ninakuletea mtu anayeitwa Yesu wa Nazareti. Mwanamke akapona. Mwanamke akapona. Imani ya mwanamke ilijengwa kwa mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Naye aliamua kuondoka, kuondoa matumaini yake kwa matabibu wa kibinadamu na kuyaweka mbele za Mungu aliye hai. Yeye aliamini dhana ya Mungu, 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 mengine akasema, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona msiba wangu. Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona msiba wangu. Hebu ngoja nikupeleke haraka, maana hautatosha. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Naendelea mimi. Umeme wa waya ukikatika kuna umeme kutoka juu. Ukikatika umeme kuna waya kutoka juu. Imani ya kweli ilipasua bahari. Imani ya kweli ilishusha moto wakati wa Eliya. Imani ya kweli ilifanya Yesu akatembea juu ya maji. Imani ya kweli ilimfufua Lazaro. Imani ya kweli ndiyo itendayo kazi. Maombi ya kweli yaliyojengwa kwa imani, Mungu atayasikia na kutenda mara. Imani ni ufunguo wa kuzifungua nguvu za Mungu. Katikati ya mashaka, katikati ya mashaka, ninakutangazia leo, ondoa mashaka. Mwamini Mungu. Ondoa mashaka. Ondoa mashaka. Hii sio kwa ajili yako, hii ni kwa ajili ya vyombo vya habari. Ondoa mashaka. Uimbaji uliojengwa katika roho na kweli unagusa moyo wa Yesu. Utoaji wa zaka na sadaka uliojengwa katika moyo wa Yesu unagusa moyo wa Yesu. Utendaji wa kazi ambao uko katika Kristo unagusa moyo wa Yesu. Mguso wa imani ulimponya mwanamke huyu. Kuna miguso mingi ilikuwa imemgusa. Watu walikuwa wanasongamana walikuwa wengi. Aliguswa na wanaume na wanawake wengi, lakini miguso yao haikuwa miguso ya imani. Lakini mguso wa mwanamke huyu ulikuwa mguso wa imani. Mwamini Mungu ana uwezo. Watu wa Sumbawanga na wengine wote mnaosikia, ninawaacha mchana wa leo nikiwaambia ya kwamba tumwendee Yesu kwa imani. Najua katikati ya mkutano huu kuna watu ambao wanahangaika. Leo siwaiti kuja kwa mchungaji, ninawaita kuja kwa Yesu ambaye yule mwanamke alipogusa vazi lake ugonjwa wake ulipona. Hebu ngoja nikwambie, unafikiri, piga taswira, mwanamke yule anaenda nyumbani kijijini, anarukaruka, wanamuuliza mama, mbona una furaha leo? Anasema chemichemi zimesimama. Kumetokea nini? Nimekutana na mtu, yeye anaitwa Yesu. Ni wa wapi? Sijui habari zake mimi, Mimi ninachojua ni hiki, nilipomgusa ameniponya. Na aliponiponya ameniambia hivi, niende kwa imani, imani yangu ndio imeniponya, na ya kwamba ule msiba hautarudi tena. Mwanamke anaruka akaenda bafuni akaoga, chemichemi zimesimama, majirani zake wakaja tena, ndugu zake wakarudia tena, akaingia katika familia, maana msiba wake umetoka. Una jambo gani linalokuhangaisha? Una jambo gani linalokuumiza? Mchana wa leo nenda kwa yeye aliye hai milele na milele. Nenda kwa yeye aliye hai na milele na milele. Dhambi gani imekutesa, imekuseta? Mchana wa leo kwenda kwa Yesu. Ugonjwa wako peleka kwa Yesu. Udhaifu wako wa kiroho peleka kwa Yesu. Mgogoro wako wowote peleka kwa Yesu. Nami leo namwambia Yesu, watu wako wanakuja kwako, wapokee. Wangapi mchana huu wanasema, Mungu, pokea shida yangu, pokea mgogoro wangu, pokea dhambi yangu, pokea udhaifu wangu. Hebu wasimame pamoja nami. Amen. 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 Ninaona kuna mtu mmoja hapo anasema, Mungu nisaidie, mimi ni sawa na yule mwanamke, nina jambo gumu maishani mwangu na wanadamu hawaliwezi, ninahitaji maombi ya pekee. Naomba mkono wake. Naomba mkono wake. Amen. Naomba mkono wake. Wito wa pili. Je, kuna mtu hapa ambaye anasema mimi sio shida tu, sijamwamini Yesu, ninahitaji. Jana watu walibatizwa, lakini nami naomba niende kwa Yesu na dhambi zangu nikabatizwa siku moja. Hebu watu hao wao watembee waje hapa mbele. Wao watasimama karibu na mic hizi na kamera hizi. Njooni haraka. Halafu yule ambaye hajabatizwa, huenda alibatizwa ameanguka na yuko kwenye mkutano huu, naye namuomba atembee kuja hapa. Na baada ya zoezi hili, mkutano wote leo tutajiweka kwa Bwana. Tutajiweka kwa Bwana. Si mhubiri mwingine awaye yote, ninamhubiri Yesu aliyesulubiwa, Yesu aliyeponya wenye pepo, Yesu aliyefufua waliokufa, Yesu aliyefanya maajabu. Huyu ndiye Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Waliobatizwa jana waje hapa. Katika wenye dhambi mi mkuu, o ila Yesu akaja, dhambi alikufa, kami. Njoo haraka, njoo. Nihu upate. Njoo haraka, kimbia haraka. Ajabu pendo lake. Pendo lake, pendo holili. Usitishwe na mkutano. Yesu anapita, mwanamke anapita katikati ya makutano. Usiangalie makutano, njoo kwa Yesu. Milele ililo honitafu ainga hawasiku mpe. Hakuna ugonjwa Mungu akitaka kuondoa unaoshinda, anaoshindwa kuusimamisha. Hakuna tatizo maishani mwako Mungu akitaka analoshindwa kulisimamisha. Yule mwenye ukoma alisema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka. Yule mwenye kutoka damu akasema, leo msiba wangu utakoma.
Naomba msiba wako leo ukome. Dhambi yako ikome. Udhaifu wako wa kiroho ukome. Shida yako ikome. Leo hii kwa jina la Yesu. Njoo kwa Yesu hapa mbele. Ni kitu gani kinachomzuia Yesu? Ni kitu gani kinachokuzuia wewe kuja kwa Yesu? Mtu amenigusa. Mtu amenigusa. Mtu amenigusa. Mguso wa imani unagusa moyo wa Mungu. Ombi la imani linagusa moyo wa Mungu. Ibada ya imani inagusa moyo wa Mungu. Mungu tumguse kwa imani. Mguso wa imani unaponya. Njoo binti yangu. Mguso wa imani unasaidia. Usikae na udhaifu. Hili kambi yawezekana, nani ajuaye? Ingawa naomba ya kwamba kwenye makambi yajayo tuonane tena. Lakini ni nani ajuaye nini kinachokuja mbele? Siku ya wokovu ndiyo leo na siku ya kupona ndiyo leo. Njoo kwa Yesu. Asanteni mliokuja. Asanteni mliokuja. Hapa kuna watu waliobatizwa jana na watu ambao wengine, hebu ambao jana hawakubatizwa nione mikono yao. Amen. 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 Nakumbuka huu mkutano haukuwa mkutano wa effort. Sio mkutano ambao wameenda watu wakaalikwa huko. Hawa watu wamekuja wenyewe tu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa ninyi nyote mlioko hapa, nimeongea kwa kadiri ya uwezo wa Bwana alionijalia leo. Mtu amenigusa. Mguso wa imani unabadilisha maisha yako. Mwanamke asiye na jina, mwanamke wa Galilaya, kutokea hapo akawa mfuasi wa Yesu. Akajiunga na jamii yake, akawa na majirani zake, akawa na afya yake, afya yake ikarejea, akaendelea na maisha yake, maana amekutana na yeye abadilishaye maisha. Mungu na akuguse, Mungu na akubariki, Mungu na awe pamoja nawe. Mungu na aondoe msiba wako. Mungu na atembee na wewe tangu sasa na hata siku zote. Mkutano wote mnaosema Mungu, ninajua jambo linalolihangaisha. Mkono huu ni mkono wa imani, gusa mkono wangu. Hebu weka mkono juu. Mchungaji sikazwe. Najua hakuna maiki, lakini sauti yako Bwana ataipaiza. Chukua hii maiki kwa ajili ya vyombo vya habari.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uketie mahali pa juu, mwenye enzi na mamlaka, sifa na utukufu vikurudie wewe. Asante kwa mchana wa leo, kwa ujumbe wa pekee juu ya mguso wa imani. Tumemwona huyu mama aligusa vazi lako Yesu, naye alipona. Baba, tumepata fundisho kubwa sana. Tazama, yeye alikuwa na muda mrefu wa kuumwa kwake, kwa kuugua kwake. Alifanya kila jitihada, lakini haikuwezekana. Lakini kwako Mungu alipogusa tu alipona. Na sisi pia Bwana, tuna matatizo mengi, tuna changamoto nyingi, yako magonjwa yametutesa kwa muda mrefu. Baba, tunakuja mbele zako, tumeigusa pindo la vazi lako Kristo kwa imani, na sisi Baba tunaamini tumepona.
Amen.
Mungu wetu wa mbinguni, tusaidie kila mmoja wetu. Yako uko udhaifu wa kiroho, uko udhaifu wa kiimani. Bwana, tumeshuka na hata wakati mwingine tumeshindwa, wengine wameshindwa kuhudhuria hata ibada za Jumatano, ibada za Ijumaa, ibada za siku ya Sabato, kutokana na changamoto mbalimbali. Kuanzia sasa Bwana, ione, angalia mikono ya watu wako, wanasema kuanzia sasa Baba, wanahitaji wapone.
Amen.
Mungu, wako watu ambao katika familia zao watoto wao wametanga mbali, wengine wamerudi nyuma na wamejichanganya na ulimwengu, kama yule kijana aliyeenda mbali akaenda kujichanganya na hatimaye akachunga nguruwe, Lakini Baba alipokumbuka, Baba alirudi nyumbani.
Amen.
Wapokee watu wako, wanasema kuanzia sasa tunarudi nyumbani.
Amen.
Mungu wetu wa mbinguni, ziko ndoa ambazo zina shida Baba, kwa siku ya leo uponyaji uingie katika familia zao. Na wako watoto wako ambao leo wamejitoa, wanasema kuanzia sasa wanahitaji kukufuata Kristo, na siku moja wabatizwe ubatizo ambao ulituachia ukielelezo kwa kanisa lako.
Amen.
Na wao Yesu, naomba wapokee, watie nguvu, wawezeshe wasimame. Mungu, wasirudi nyuma, wazidi kusonga mbele.
Amen.
Wako waliobatizwa jana, Mungu nawaweka mikononi mwako. Wametangaza vita, lakini Bwana wewe ni mshindi. Washindie vita yote na wawezeshe wasimame. Asante Baba, tunashukuru kwa sababu umekubali maombi na sala za siku ya leo, katika jina lako Yesu Mwokozi naomba na kushukuru. Amina.
Amen. Baba Mtakatifu, mtumishi wako ameomba, asante kwa kusikia maombi yake. Sasa watu wako tumeinua mikono yetu juu kama ishara ya kusema tuguse mikono yetu kwa imani. Na kwa mikono hii ponya watu wako. Kwa mikono hii samehe watu wako. Kwa mikono hii leta kila aina nguvu kwa watu wako. Tangu sasa misiba yao isitokee tena. Wabariki. Wabariki Baba. Wabariki Baba. Tunaomba haya kwa jina lile kuu, jina lenye nguvu, jina lishindalo majina yote, jina la yeye aliyetembea juu ya maji, jina la yule aliyefukuza pepo, jina la yule aliyefufua wafu, naye si mwingine ni jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina hilo tupone. Kwa jina hilo tusamehewe dhambi zetu. Kwa jina hilo maisha yetu yakafufuliwe upya. Chemi chemi za mikasa yetu zikome, na watu wote waseme amen. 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 Bwana awe pamoja nanyi.